Hello guys, manze Ray P Paul hapa manze, kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, sijui nitasema nini. Kuna message mingi sana nimereceive kutoka kwa hawa goons. Lakini guys, mimi niliwaambia kitu moja, hata nikikuja na update hapa hivi sitaongea kila kitu. Juu ni kesi na inaendelea, na mimi hapa hivi siwezi taka kesi ikuwe ngumu. Tuzidi kuwa miss ama as in, unajua ni watu tusha miss already. Na tunatarajia Mungu atafanya maajabu. Na kwa wale wananisupport guys, mimi nitaambia kitu moja na mimi na promise. Ni PL family, mimi nawaombea penye wako. Mungu azidi kuwalinda. Yaani unajua haijakuwa rahisi. Kuna maneno mingi sana natamani kuongea lakini inabidi nimecut. Juu ya hao watu wanatumia pia mtandao. Na naweza ongea kitu nikiwe nawapea amani ama nikiwe nawaambia kitu yenye tunapanga kufanya ama vitu zenye tunafanya. So guys, mimi niko hapa tu kusema kitu moja. Kwa wale wanatuma support, kwa wale wanatuombea, kwa wale wanakuja kututembelea, kwa wale wenye, yani kila mtu, najua kuna wale mahaters, kuna wale wanazidi kufanya hii story ikuwe ngumu, lakini mimi naamini Mungu ndio kila kitu. Naamini hii familia itapatikana na nitazidi kuamini hivyo mpaka dakika ya mwisho, na nitazidi kufanya kila kitu mpaka niwaone wakiwa hapo, mpaka nione PL akiwa amerudisha furaha yake. Guys, mimi nawapromise kitu moja. PL akipata justice yake, pia mimi nitafurahia. Na pia mimi najua nyinyi kama familia yetu, nyinyi kama mafani wetu, pia nyinyi najua mtafurahia. So guys, kwa wale wanatusupport, kwa wale wanatuombea, kwa wale wanatutembelea, tutazidi kuambia kitu moja. Mungu azidi kuwabariki, mzidi kutusupport. Je, kitu si rahisi, nyinyi wenyewe mnaona, kwa wale wanatutembelea mnaona vile situation ni ngumu. Kila siku napata inafaa ureport kwa ofisi ya DCI. Kila siku inafaa ukuwe unashughulika pia venye familia itapatikana. Lakini si rahisi. Na mimi naamini kitu moja, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Najua kutoka kitambo kuna watu wenye wana fight PL, kuna mahali tushaambiwa hivyo. Kama nyi mafan, najua mnakumbuka vizuri, kuna place tushaambiwa kuna mtu already ana fight PL. Sikujua kama itakuja kuwa serious hivi. Kama ningejua ama kama PL angejua, unajua area tu uhame Nairobi urudi kwenu kuliko kupatana na vitu kama hizi. So guys, please, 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 tuzidi kuombea PL, tuzidi kuombea familia yake. Na mi naamini kila kitu itakuwa sawa. Maombi ndio kila kitu. Na guys, mi nitawaambia kitu ingine. Already pesa tushaombwa. Saidia pesa pia. Tuzidi kusapotiana penye tunaweza. Najua ni ngumu zaidi. Hiyo pesa wanaitisha najua ni pesa mingi. Lakini guys, si rahisi. Siwezi taka kuona kila siku pia akirudi kwa nyumba akiwa na furaha. Siwezi taka kuona familia PL pia ikiwa inateseka kila siku, ikiwa inalia juu ya familia yao. Siwezi taka familia kina bibi ya PL wakiwa wanateseka pia wakijinyima kila kitu juu ya binadamu wenzangu.
Lakini naamini Mungu ndo kila kitu. Naamini tutasaidika. Naamini tutasaidika na tutasaidika kabisa. Kwa ule mtu anafanya hivyo, kama ni wewe ulionekana mapema, sijui ni nani, tuliambiwa tu ni mtu anatupiga vita. Tuliambiwa ni mtu ako mahali, lakini siwezi jua. But kwa yote naamini tutasaidika na familia ya pili itarudi ikiwa sawa. Na yani sina mambo mingi ya kuongea hapa, lakini Mungu tufungulie milango zake, tufungulie kila kitu tuweze kupata familia pia. Tutazidi kusukuma, tutazidi kufanya kila kitu, nitafanya kila kitu bora tu familia pia imerudi. Siwezi furahia nikiona ndugu yangu akilia. Ni ngumu, lakini itabidi. Unajua hapa hivi ile kitu yenye nataka ni pesa. Lakini tunaamini kitu moja. Sijui mbona naongea nikitetemeka, lakini naamini Mungu atafanya maajabu. Naamini tutasaidika. Hata mwenyewe Mungu amesema anasaidia ule mtu anajisaidia. Guys, wacha tuendelee ku support PL. Sijui mbona sina nguvu, lakini itabidi tumesupport PL kwa jambo, like kwa hii jambo yenye imefanyika. Yaani hata mimi kama ningekuwa na uwezo, kama ningekuwa na hata mimi shamba mahali, unajua pia mimi niko na familia nyumbani, niko na wazazi huko. Kama wangekubali hata mimi wanikubalie niuze shamba ya kwetu, guys, mimi ningefanya hivyo, ningeuza hiyo shamba na mimi ningefanya, yaani hata kama ni pesa singetoa kwa hawa jamaa, mimi najua ni nini ningefanya, lakini nitajaribu kutafuta njia zote venye napata pesa, na najua hakuna kitu itakuwa ngumu. So guys, please, unajua si wote ni binadamu, si wote tumeumbwa na Mungu. Wacha tuendelee kuombea Mungu. Sitaki kusema hapa vitu mingi ati oh sijui ni kama natishia mtu. Guys, tuendelee kusapotiana. Tuendelee kushikilia PL mkono. Tuombe familia yake. At least mahali penye wako wakuwe safe. Yaani wasikuja wakafanyikiwa na kitu mbaya. Unajua ule ni mtoto mdogo ako pale. Ule sister yake pia naweza sema pia ni mtoto mdogo. Pia na una wife yake pia kwa hapo. So guys, pia hatuwezi, unajua hao ni, sijui nitasema aje. Ni binadamu. Na guys, please tujaribu kusapotiana tu hii kitu. Yaani mi like hata mi naumwa na inaniuma zaidi nikiona pia akiwa na furaha. So guys, tujaribu kusapotiana mpaka dakika ya mwisho. At least tuone pia akiwa amefurahia. At least tuone hao watu wakiwa wametoka mahali penye wako. Na hiyo itakuwa ni kitu mzuri zaidi. Hiyo itakuwa ni kitu mmetusaidia sana. Mtakuwa mmesaidia PL kabisa. Nyinyi kama familia PL, nyinyi kama familia yangu, nyinyi kama, sijui nitasema aje. Tujaribu kusaidia mpaka dakika ya mwisho. Guys, niko na story naweza waambia, lakini siwezi taka naye niwaambie alafu story naye ikuwe ngumu side ya maaskari ama side ya ma-CID. Guys, acha niachie hapa kwa leo. Wale wanatuombea endeleeni kutuombea, kwa wale wanatusupport endeleeni kusupport mpaka dakika ya mwisho. Tukutane next time. Saa hii sina update mingi. Niko na vitu mingi sana naweza waambia hapa, lakini inabidi nimecheza chini juu ya Reason zingine hapo. So guys, acha tukutane next time. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.